Tukisonga mbele, wafanyikazi wa nyumbani wana jukumu muhimu katika kutekeleza kazi za kila siku. Katika makala yetu kuhusu filamu na usanii, tunaangazia filamu ya Suffering Mwema iliyotayarishwa humo nchini, ambayo inaangazia changamoto za wafanyikazi wa nyumbani, hususan masaibu wanavyopitia kila siku.
I'm so sorry.
Sorry for you.
Suffering Mwema ni filamu iliyotayarishwa na David Kelly Ojambo. Ni filamu inayoweka wazi maisha ya kila siku ya wafanyakazi wa nyumbani.
You, what are you doing here? Go and prepare me coffee.
Aidha, inafafanua changamoto zinazowakumba wafanyikazi hao wanapotekeleza majukumu yao pamoja na sababu za wanawake hao za kujitosa kwenye ujakazi.
Suffering Mwema is a movie acted here in Kenya by Kenyan house helps. It tried to show the world what actually happens with the house help, the life that they live in the employer's house, and also their background, what they have gone through, the trauma, the challenges that they have faced, that they have made it hard for them to make it in life.
You are part of my family and I value you also because you are the one who do everything here.
Awamu ya kwanza inaonyesha maisha ya mtu baada ya kuajiriwa kama mfanyakazi wa nyumbani. Ya pili, maisha yake ya utotoni, masaibu yaliyomkumba na maamuzi aliyofanya ilikuwa katika hali hii ya sasa. Lakini ni kipi kilichochochea utayarishaji wa filamu hii?
What actually happens? What this house help, what leads them actually to be in these houses, and the background of what happened in their life, lack of school fees, how they were mistreated, how they were tricked. Some of them were very bright, but due to these challenges made them not to reach their goals, the full potential of their goals.
Mtayarishaji wa filamu hii anasema kuna zaidi ya wafanyakazi milioni 6 wa nyumbani humo nchini na hivyo ipo haja ya kuangazia maisha yao ya kila siku.
The problem that this lady faces while in the house of the employer, the problems include they are sexually molested with their husband or the male people in those houses. The second problem, they are mistreated by the boss ladies in those houses. For example, there they sleep in a deplorable condition where they sleep some, for example, in this movie, they are sleeping under, down the stairs, where even the dogs cannot sleep. You see, the salary they are getting is very minimum.
Wow!
Kelly anaeleza kuwa filamu hiyo inatoa fursa kwa wafanyakazi hao kuonyesha talanta zao jinsi ilivyoigizwa na wafanyakazi wa nyumbani.
To showcase their talents, they can help this country economically. For example, in movies, in songs, in many arts. They are not given time to do those things. That's why I came up with this idea of bringing together these house helps, and out of them, it is acted by them. We agree that let them show the world what
What have you been doing?